Mmoja kati ya mdau wa karibu sana na familia Diamond Platnumz, Juma Lokole, amekuja kufunguka baada ya penzi la Tanasha pamoja na Diamond kuweza kuvunjika.
Na nimeweza kupita kwenye Instagram kule page mbalimbali, design kama comment za watu wanasema kwamba hii kitu inawezekana ikawa ni kiki kwa sababu Juma Lokole bado hajaongea, au sio?
Ndio.
So, unajua tena Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wapo karibu mno na familia ya Wasafi.
Yaani yule ni kama mwanafamilia.
Yaani ni kama vile mwanafamilia tu, si ndivyo?
Yeah.
Ya, wapo karibu sana na Juma Lokole ni moja pia kati ya watu ambao ni washikaji zake wa karibu na Esma Platnumz, dadake Diamond.
Kabisa.
Kwa hiyo pia Juma Lokole waga anapata muda mrefu sana kukaa pamoja na mama Diamond.
Anasema haiwezi kupita masaa 5 kabla hajakaa na familia ya Diamond, yani hajakaa na mama Diamond, haiwezi kupita hata masaa 5. Mara nyingi yuko naye.
Yani mara nyingi yuko pale hivi na anasema kwamba akikaa naye anakaa naye muda mrefu mama Diamond, wanaongea mambo mengi, anamwelekeza vitu vingi kama mtoto wake, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo aga analelewa kama mmoja kati ya watoto wa kwenye familia ya mama Diamond.
Kabisa.
Sasa tuachane na hilo, tuje kwenye pointi moja kwa moja, ni kwamba leo Juma Lokole kaweza kufanya interview na ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na Tanasha. Mimi point ambayo nimeipenda kutoka kwa yule jamaa ni ile ambayo anasema kwamba unajua wanawake kwanza waga wanamshobokea Diamond, alafu wakishapata nafasi ya kuwa naye katika mahusiano wanajitoa wenyewe tu, ya usio, yani wanasahau kwamba kuna maisha baada ya kuachana na Diamond au kuna maisha baada ya mimi kuingia katika mahusiano na Diamond, au sio? Yani wanawake wanakuwa wanasahau kwamba anatakiwa ajijenge mwenyewe binafsi, kama ni biashara zake, kama ni familia yake aitengeneze.
Wao wanajisahau, wanabaki kula bata tu na Diamond.
Wao wanajisahau, wanabaki kumzalia Diamond na kula bata. Sasa anadai kwamba wakija kuachana ndo majuto anaanza kutokea sasa. Yani anakuja kukumbuka shuka wakati kumesha kucha, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba kwa mwanamke yoyote ambaye anaingia katika mahusiano na Diamond akumbuke kufanya hivyo vitu. Lakini sasa mimi nikatathmini maneno ya Juma Lokole. Unajua tukianza kwa mwanadada Wema Sepetu, yeye binafsi kwanza kwa Diamond Platnumz maana yake ni kama vile yeye ndo alikuwa anampa support Diamond.
Alikuwa na brand kubwa.
Yani yeye tayari Wema alikuwa nayo, si ndivyo? Tuachane na hilo, tukija kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Zari ana pesa bwana.
Ndio.
Au sio? Na lakini pia vile vile Zari alimchuma Diamond. Nakumbuka alimjengea nyumba pale South. Bonge la mjumba mkubwa orofa ya hatari, au sio?
sana kabisa,
Na ndio maana hata kwa siku ile kipindi ameingia katika mgogoro na Mange Kimambi aliweza kusema kwamba mimi uchi, anasema kwamba uchi wake umemsaidia akapata nyumba, au sio?
Wewe umekusaidia kupata nini?
Anamwambia Mange Kimambi, wewe uchi wako umekusaidia kupata nini, au sio?
Of course.
Ya, kwa namna moja au nyingine manake Zari alipata vitu kutoka kwa Mondi. Lakini pia Tanasha Donna Oketch amepata ni umaarufu, japokuwa hajajengewa nyumba, familia.
Amepata gari, kapata umaarufu, kapata gari,
Kwa huyu Juma Lokole manake mazungumzo yake yote yalikuwa anamlenga Tanasha. Unajua Tanasha ndo kidogo hata hali yake ya kiuchumi sio nzuri, si ndivyo?
sio nzuri sana, ya kawaida, Yeah.
Ya kawaida yani, au sio? Sasa ukiangalia hata familia yake pia sio maarufu, au sio?
Yeah.
Sasa inawezekana Juma Lokole anamaanisha kwamba Tanasha kipindi anaingia katika mahusiano na Diamond, design kama alijisahau hivi, au sio? Alijisahau akazaa nini chap chap na nini. Alafu akaongelea pia kwamba wanawake wanapokuwa wanaingia katika mahusiano na Diamond wanakimbilia sana kuzaa.
Wanajisahau,
Anasema yeye toka awe karibu na Diamond hajawahi kumsikia mwanamke anasema hivi, mimi kunizalisha mpaka unioe.
Yeah. Hicho kitu anasema kwamba hakijawahi kutokea. Na ndio kitu ambacho yeye analalamika kwamba kwa nini hawa wanawake wakiwa na Diamond muda huo huo wanataka kuzaa hii muda huo huo.
Haraka haraka.
Na nimeona kijembe kama hicho ambacho amekizungumza, anasema kwamba mwanamke unazalishwa. Unaingia kwenye mahusiano na mtu siku mbili tu
Unataka umeshapata mtoto.
ushashika mimba, ushazalishwa pale.
Hata Mange Kimambi kaongea. Unajua wanawake wanajirahisisha sana kwa Diamond.
Kaongea hicho kitu. Sana. Akasema kwamba alafu ukiachwa unakuja kulalamika mitandaoni hapa. Ni kitu ambacho leo amekiandika kijembe fulani hivi, Juma Lokole amekiweka kwenye Insta story yake. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba yeye hajapendezwa na kile ambacho kimetokea cha Tanasha kuja kulalamika mitandaoni kwamba ameachwa, au sio?
Lakini pia kitu ambacho Juma Lokole bwana akaweza kuongea, yeye ameweza kusema kwamba kuna watu ambao wanaonekana kumtupia lawama Mama Diamond.
Ya, yeye wanamtaja sana Mama Diamond kwamba eti ndo mtu ambaye, yani watu wanamtaja kwamba wambea, wanasema Mama Diamond ndo chanzo yeye na Esma. Lakini yeye Juma Lokole anasema kwamba Mama Diamond kwanza Haendagi hata kwa Tanasha, akienda ni mara moja moja sana.
Sana. Anasema yani hataki kabisa kuingilia penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Kabisa.
Yani kuingilia tu penzi la mwanaye, yani haijalishi kwamba mwanaye yupo na nani, lakini waga si mtu wa kuingilia mapenzi ya mwanaye, au sio?
Kabisa.
Yani yupo, yani ni mama fulani hivi ambaye ni tofauti. Yani anasema kwamba mama Dangote ambaye anaonekana kwenye mitandao ya kijamii si yule ambaye anaonekanaga nyumbani.
Kabisa. Anasema kwamba yeye kwanza Mama Dangote hapendi ile, yani ndio maana nakwambia kwamba hapendi hata kwenda kule Mbezi kwa Tanasha kwa sababu watu wanapokuwa, yani anapokuwa anaenda kule kwa Tanasha wanasema kwamba yani anapenda kumcontrol, yani anapenda ile kumuendesha sana.
Wanamuona. Kumwendesha.
Anasema kwamba ni kitu ambacho yeye kwa upande wake Mama Dangote ana uhakika kwamba huwa hakifanyi, na kama ni kufanya anaweza akakifanya kwa sababu ana mamlaka ya kumcontrol kwanza mtoto wake kwamba adate na mtu gani au mtu gani.
Juma Lokole manake kwa hili ameweza kuaminisha watu kwamba Mama Diamond hahusiki.
Kabisa.
Alafu najua Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana. Kwa manake akiongea kitu it means kwamba kina uhakika.
Sana.
Au sio?
Yani ni vitu vya ndani, yani vitu ambavyo huwa Juma Lokole anaviongea ni vitu vya ndani kwenye familia ya Diamond.
Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho Juma Lokole anaaminisha watu ni kwamba Tanasha alijichezea mwenyewe. Yaani Diamond Platnumz bwana si kwamba alimchezea Tanasha, bali Tanasha alijichezea mwenyewe. Lakini pia anasema kwamba kuhusu issue nzima ya kuvunjika kwa hili penzi, hajatoa jibu sahihi. Alikuwa na kigugumizi akasema, ngoja tuone.
Tamko.
Ngoja tusubiri tamko.
Unajua familia ya Diamond jinsi ilivyo, na hata ukiangalia watu wa karibu kabisa wa familia ya WCB kwa ujumla huaga hawanaga ile tamko la mwisho isipokuwa Diamond peke yake.
Kweli.
Kwa Diamond akija kuzungumza
Tunamsubiria kwa hamu, yuko Marekani bado.
Kitu kimoja tu, akizungumza bomu ni moja na ataconfirm majibu hapo hapo.
Pale pale on the spot.
Kama
Unajua Diamond Platnumz bwana, leo nimeweza kupita kwenye peji mbalimbali. Kitu ambacho wanakizungumzia, wanasema yani wanatafuta zile interview za zamani, alafu then wanakuwa wanaziposti. Nimeona hata Juma Lokole kaposti interview moja hivi ambayo yeye anasema kwamba Diamond anasema kwamba yeye mtu hawezi akampangia nani wa kuwa naye.
Kabisa.
Anasema kwamba mimi nikishaachana na mwanamke nina uwezo wa kuchukua mwanamke mwingine na nikamtangaza.
Anasema hafichi.
Hafichi. Anasema hamna sheria ya kwamba eti nikiachana na mwanamke kuwa na mwanamke mwingine ni kosa.
Hairuhusiwi. Anasema kwamba yeye huwaga anajiachia free na hafichi mahusiano yake.
Lakini kuna nyingine tena interview ambayo Diamond Platnumz anaonekana anasema kwamba mimi bwana mwanamke akinizingua nampiga matokeo mpaka anaondoka mwenyewe.
Mpaka anaondoka na watu ndio wanaambatanisha na picha ya Tanasha sasa.
Kwamba Tanasha kachezea matukio mpaka Anasema Diamond kwamba mimi mwanamke nikiona ananichezea, nikiona ananizingua, anasema aha, kumbe wewe sawa.
Mpaka anaondoka mwenyewe.
Anamuingiza kwenye mitambo sasa zile. Piga matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mpaka anaondoka mwenyewe. Na uwaga wanaondoka wenyewe, unajua?
Watu wakaanza kusema kwamba inawezekana Diamond Platnumz bwana, mtu ambaye alikuwa ametulia naye ni Zari.
Sana.
Kwa sababu kuna interview moja hivi pia Diamond Platnumz bwana inaonekana anasema kwamba mimi kaa utambue sitokaa niachane na Zari
Kabisa.
Maisha yangu yote.
Na akasema kuliko kudate labda na Hamisa Mobetto, ni bora akaondoka kwa magoti.
Anasema siku akiingia katika mgogoro sasa na Zarina Hassan, ni bora atembee kwa magoti
mpaka Afrika ya Kusini.
Mpaka South Africa huko. Kwa magoti anasema baby samahani, baby samahani.
Ili akaombe msamaha. Ila watu wamechukua ile interview wamekuja kufananisha sasa hivi kwamba jamaa si ndo alisema hivi. Wamekuja kufananisha ile interview ya kipindi kile alichosemaga na baada sasa ya kuachana naye na kuja kuzungumza kwenye kipindi cha Block 89 ya Wasafi FM na kusema kwamba Zari alikuwa na mchichi na nini na nini, vitu vyote vile unajua.
Lakini watu kwenye mitandao ya kijamii unajua bwana, watu wanataka Zari arudi bwana.
Kabisa. Na sasa hivi wanasemaje? Wanasema kwamba kama unampenda Zari, kama unapenda Zari arudiane na Diamond, hebu nyosha mikono. Ndio kitu ambacho watu wanakitamani. Yaani sijui Zari amewapa nini wabongo. Wanampenda sana.
Wanampenda
sana. Yaani kati ya mastaa kwa sisi ambao tunafanya hizi kazi, tunajua kwamba moja ya mwanadada ambaye anaongoza namba moja, anayependwa sana kwa bongo kwenye mitandao ya kijamii, Zari ni namba moja.
Anapendwa. Unajua Zari si Mtanzania. Yaani Zari si Mtanzania, lakini upendo ambao anaupata kutoka kwa Tanzania nadhani hata Waganda hawafati.
Ni tofauti sana.
Kabisa, yani kwa Tanzania mwanamke ambaye anaongoza sana Kupendwa sana namba moja, achana na wengine, yani anayeongoza ni Zari kwenye mitandao ya kijamii hasa.
kwa kupendwa.
Tunaona komenti za watu tu hata kwenye posti za Zari, unaona kabisa kwamba kweli watu wanampenda sana Zari sana.
Kuna watu wanampenda Zari ya. Unajua Zari watu wanampenda kwa sababu yule mwanamke ana akili bwana. Yaani tukubali tukatae.
Sana.
Tukiacha timu Zari sijui timu nani timu nani. Zari ni mwanamke ambaye ana akili sana.
Sana, ana akili Ana vitu vingi, ana akili, ana hela, mrembo, yani
Ni mwanamke ambaye ana akili. Yeah. Ana watoto watano, lakini ukiangalia mwili wake
alafu mzuri, yani anavutia, hana kauli mbaya zile, unajua hanaga ile majibu mabovu mabovu mpaka umemzingua ile sana, unajua. Kwa hiyo hanaga kuvimba.
Wana sifa za wife material.
Yani yule ni wife material, yani yule ni mwanamke wa kuoa kwa sisi wanaume ambao sisi ambao tunaoa ile hakika.
Kweli. Kweli, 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 kweli. Marijali.
Achana na hawa master wengine labda ambao hawana Kwa wanaume ambao sisi ambao tunaoa mwanamke kama Zari tunamweka ndani na unatulia naye, unafanya naye maisha, yani unajenga naye maisha kwa pamoja.
Kwa wanaume ambao wanaoa. Kweli.
Kwa sababu ni mwanamke anajielewa, kwanza ni mrembo, mzuri, anajali mwanaume, unajua?
Kweli. Kweli. Kweli, kweli.
Yani kuna vitu fulani anavyo vingi ambavyo vinashawishi.
Havipatikani kwa mwanamke yoyote.
Havipatikani kwa mwanamke, yani kwa wanawake wengi, yani ni wachache ambao wanakuwa nao. Unajua wanawake ndo kuna mtu akasema kwamba wanawake unajua ni wengi ambao ni warembo nakuta, lakini kuna wanawake wa aina mbili.
Kweli.
Kuna mwanamke ambao unaweza ukajenga naye maisha, mwanamke ambao unaweza ukaoa, lakini kuna wale wanawake ambao ni chombo cha starehe tu, unakuwa naye kidogo tu hivi imeisha, au sio? Sasa Zari yupo kwenye kundi ambalo unaweza ukafanya naye maisha, unajua.
Kweli.
Sasa wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na issue hii ya mwanadada Tanasha Donna kuzungumziwa na Juma Lokole? Kwa upande wako wewe unazungumzia vipi? Endelea kutufuatilia, episode zinakuja nyingi zaidi kuhusiana na kila kinachoendelea.
Sana.
Cha kufanya ni kusubscribe na kuweka on notification ili kupata update kuhusiana na penzi hili, kitu gani kinaendelea, nani kasema nini, sisi tunakusogezea on time.